Tushavuka kwenye neno sana, tuko wengi mno. Wengi sana ni watu wengi. Sisi Yanga pale kwenye wengi sana tushavuka. Tunasafiri wengi mno. BAKITA hiyo sasa ujue hiyo. Maneno haya ya kwamba mashabiki wa Yanga watakaokwenda Kigali watazuiwa kuingia uwanjani. Haya maneno haya yameletwa na watu ambao wapo sakaratul maut katikati ya bahari. Unajua mtu anayetaka kukata pumzi kwenye bahari anatapatapa mno. Tulianza kuzungumza wote kwa pamoja, tunafanyaje hamasa kuhakikisha mashabiki wanasafiri kwenda nje ya nchi kushabikia timu zetu. Baada ya sisi Yanga kugoma kutoa kiki, narudia, baada ya Yanga kugoma kutoa kiki, tukapita na upepo wa mashabiki. Sasa watu wameanza kutengeneza propaganda ionekane kwamba wote wanaosafiri kwenda Kigali watabakia nje. Ni kauli ambayo kwa watu wanaojua mpira waliisikia na wakaona hawa wamekosa pa kufukia, wanatapatapa. Niwaambie wanachama, mashabiki na Watanzania wote ambao wanasafiri kutoka Tanzania wanaelekea Kigali, Rwanda, tayari uongozi wenu umeshafanya mawasiliano na shirikisho la mpira wa miguu pale Rwanda. Tayari tumeshafanya mawasiliano na wenzetu wa Al Merrikh na tayari tumeshatumiwa mpaka na bei, yani maana ya viingilio vya huo mchezo. Na nimewaambia Watanzania, mechi yetu kiingilio cha chini cha mzunguko ni shilingi 13,000. Hii story waandishi mtasafiri mwende mkajifunze pia kwamba wenzetu viingilio vyao viko juu kweli kweli kompea na vya kwetu. Mechi hii ya Al Merrikh mzunguko ni shilingi 13,000 za Kitanzania. Maana yake tunawaambia tunaondoka nao wajiandae na hela hiyo. Sisi kama uongozi tunaandaa tu utaratibu mzuri wa Watanzania kupata tiketi hizi kwa haraka. Yaani kama ambavyo tulifanya kwa wenzetu TP Mazembe walipokuja hapa, sisi tulipata tiketi tulivyokwenda nje. Tukifika pale Watanzania wanaofika group yetu zaidi ya watu 500 600 wapate tiketi kwa haraka, wawe na dirisha letu, na hili jambo linaendelea kushughulikiwa kwa sababu advance team ya Young Africans imeshasafiri kwenda Kigali, Rwanda.